Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yeah, mambo ni fresh, mambo ni poa sana, mambo yanazidi kwenda vizuri, mambo yanazidi kwenda safi sana. E bwana, kuna issue ambayo imetokea kuhusiana na Wasafi Media. Wasafi bwana ni media ambayo ipo chini ya Diamond Platnumz, ambapo kwenye Wasafi Media kuna Wasafi ambao ni kundi la muziki, kuna Wasafi FM, kuna Wasafi TV, yes, umeona, na makampuni mbalimbali ya biashara, yes, ambayo yote yako chini ya Diamond Platnumz. So this time bwana ni kwamba Wasafi, hofu imetanda Wasafi, kuna hofu ambayo imeingia Wasafi. Hii hofu ni kubwa sana na hii hofu ambayo imeletwa na Harmonize. Harmonize bwana, unajua tangu kipindi alichotoka Harmonize Wasafi walifanya figisu kila namna na kila njia kuweza kumshusha Harmonize, kuhakikisha kila ngoma anayotoa inakuwa haitembei. So by the way imekuwa ni vice versa na vile walivyokuwa wakitarajia na kutegemea. By the way, kwa mtu mzima Harmonize kila ngoma anayokuwa akitoa imekuwa ni hit na imekuwa ikizidi kutembea. Sasa Wasafi wakawa wamejaribu namna mbalimbali, figisu namna nyingi kwa ajili ya kumshusha Harmonize, ukiachia mbali kwamba walikuwa wakijaribu kwamba Harmonize anapotoa ngoma basi na wao watoe ngoma, lakini bado the end of the day Harmonize ameendelea kuwa juu, tofauti na vile walivyokuwa wanadhani. Alafu ukiachilia mbali the end of the day Wasafi wakaona tayari inazidi kumomonyoka, akawa ametoka naye tena Rayvanny. Umeona? By the way kwa sasa hivi yuko Zuchu ambaye amebakia chini na Wasafi, alafu na wasanii wengine, umeona? Aha. By the way, sasa kitu kinachotokea ni kwamba bado kumekuwa na hofu kwa sababu Harmonize ameonekana kuwa na nguvu kubwa sana tofauti na wasanii wengine, na Harmonize amekuwa na fan base kubwa sana ambapo amekuwa akizungumziwa kila kona, kila pande na kila dunia. Umeona, wasanii wakubwa wa dunia wameanza kumzungumzia Harmonize na watu wameanza kuposti sana, especially nyimbo ya Single Again ya Harmonize. Hii hali imeleta hofu sana kwa Wasafi Media kuona kwamba labda huyu jamaa ameshashindikanika, kwa hiyo chochote watakachojaribu kufanya kupambana naye kinaweza kikawageukia wao, na hofu yao kubwa ni kuhusiana na wao kushuka kimziki, kwa sababu Wasafi kumbuke hawana hit song yoyote ile, isipokuwa anayejitahidi sana kwa Wasafi for this time bwana ni Zuchu. Kidogo ndo ameonekana kinyenyua nyenyua kidogo Wasafi. So we don't know kitu gani kitaendelea kutokea, lakini hii ni hofu ambayo imetanda Wasafi na wanajiuliza maswali mengi, kitu gani kitatokea, labda wasajili mwanamuziki mwingine yoyote yule ambaye atakuwa na uwezo wa kupambana na Harmonize. So we don't know kitu gani kitaendelea. Ila kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali subscribe sasa kuendelea kupata updates mbalimbali na mambo mengine yatakapokuwa yanatokea, tutazidi kukupa taarifa kuhusiana na hali halisi ya kutoka Wasafi Media.